Kuelewa huyu Medi ametokaje hapa? Ni mwenyewe sikuelewa, aliendelea kuuza clips mbele yani. Yaani ukisikia kweli Filipo akatwaliwa.
Eh,
Ile niliiona.
Watu.
Mpaka nashindwa kuelewa nimetokaje.
Yeah,
Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ufupi sana, ufupi sana. Form 5, wakati naingia form 5 tu ile first month naingia, niliumwa sana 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 sana, nikalazwa, then sijawahi kuumwa that serious kwa kiwango hicho. Na wakati namaliza form 6 tena, yani ile siku ya kwanza nimeanza mtihani tu, show pia ikaanza, nikaumwa sana. Yani ile pepa ya kwanza nimetoka tu nikaenda nikalazwa wodini wiki nzima, nimefungwa kamba kichwani, kichwa kinavyouma.
Na mtihani umeanza.
Be?
Na mitihani imeanza.
Na mitihani imeanza ile national. Na nilikuwa nasoma darasa ambalo lilikuwa very competitive, yani kwa tumesha set goals na nini na nini na nini. Kwa nikawa kama darasa limekufa moyo, yani tulisema sisi tunaishia division 2, hatuna 3 4 5 lakini 0 huko ni whatever. Ile hali walivyoiona wakajua yani hapa ni show ishaharibika, lakini nadhani nilikuwa najaribu kuvuka barrier, sijui ndo tutasema maagano ya kinani. Mimi tangu mama yangu amemaliza chuo kikuu mwaka 86, hakuna mtu ambaye kumaliza form 4 akafaulu, hakuna mtu ambaye kwenda high school, hakuna mtu aliyokuwa amewahi kupata certificate wala diploma wala degree wala kitu chochote. Kwa labda yeye alivyovuka, nadhani kama kuna mtu alifunga mahali hivi. Kwa nilivyoingia tu form 5 nikaumwa sana kwa sababu I was not meant kuwa hapo.
Yeah, kulikuwa na family
Yes. Na it's not tu family, ni kama kijiji kizima yani hakuna. Yani hakukuwahi kuwepo.
Kijiji kilifungwa.
Yes, kimefungwa.
Mtu asivuke form 4 hapo.
Alafu ni kama vile Moshi ukienda ukizunguka vijiji vyote vina umeme, vina maji, viko very successful, alafu hapo tu watu hawasomi, hawaolewi, hawafanyi nini, there is nothing. Sasa mimi nimeingia form 5, ndio maana wewe umeanza kwenda tofauti. Kwa hiyo nikaumwa sana, lakini sikujua. Form 6 tena nikaumwa sana sana, yani mpaka unafungwa kama kichwani ile.
Na sasa unataka kwenda chuo kikuu
Inakuwaje? You're not supposed to go there.
hapa ametushinda sasa, na huko tena aende, hiyo haiwezekani.
Anaponyoka huyo.
Yes, you're not supposed to go there. Kwa kweli katika ile hali sikuweza kuomba, ni akiba ya maombi na watu ambao Mungu aliinua aliomba. Yaani yale maombi nilikuwa nasema kama au na ile imani niliyokuwa nayo nilikuwa nasema kabisa, yani kama naondoka, yani ni
Unajiandaa kwenda tu.
kabisa, ilikuwa ni safari. Niliumwa sio kiwango cha kawaida. Ile mitihani nilifanya mimi sijui, sababu nilikuwa nalala tu naamshwa.
Walikuwa wanakuletea hospitalini.
Nilikuwa natolewa hospitalini naletwa asubuhi kuandika mtihani.
We.
Yeah. Naletwa naingia kwa sababu siwezi hata kusoma. Marafiki zangu watakuja ile asubuhi atanieleza tu ile revision ya mdomo.
Ukiwa hospitalini.
Nilikuwa nimeletwa ile pale.
Okay.
Naletwa nalazwa dispensary ya shule. Alafu wakati wa mtihani ndo naingizwa kwenye chumba cha mtihani. Kwa paper 1 zote nilifanya hivyo.
Walikuwa very cooperative.
Walikuwa very cooperative. Sasa mitihani ilivyoendelea wakaona lakini kama na wadisturb wale wengine kisaikolojia hawawezi concentrate, wananionea huruma kwa sababu natoka natapika kila wakati, natapika, naishiwa nguvu, nalala. Wakanihamisha nikawa nafanya chumba cha kwangu peke yangu cha mtihani. Na badala ya kufanya labda masaa ilikuwa mangapi form 5 mtihani? Masaa matatu.
Matatu.
Badala ya matatu kwangu walikuwa wanaweza waka extend hata dakika 45 zaidi. Kwa sababu muda mwingi nalala. Yaani mimi mtihani nilikuwa naandika tu hapa mpaka hapa na conclude. Swali moja naenda hapa nalala. Wakiniamsha nafanya lingine hapa mpaka hapa na conclude. Lakini kama kuna muujiza ambao Mungu aliwahi kunitendea, nilipata division 2. Sijui hata niliandika nini. Haikuwa nzuri kiivo. Haikuwa nzuri kiivo, perhaps labda ningekuwa mzima ningefanya vizuri zaidi. Lakini namwangalia Mungu katika ule mwanzo, pengine nisingefanya vizuri kule, hata hapa nisingekuwa nimefika.
That's right. Yeah.
Yaani malaika wako kukusaidia, anaposema atakutumia, atakukumbusha. Me I just don't know hata niliandika nini. I just don't know. Na matokeo yalivyotoka, fine, sikufanya vizuri sana, nikapata division 2 ya mwishoni mwishoni huko. Na shule yetu ilikuwa shule ya 5 kitaifa ule mwaka.
Wow.
Kwa Ambao walikuwa wameexpect nitapata zero, yani kulitokea sherehe kubwa sana, yani kila mtu alikuwa anataka kuona matokeo yangu mimi tu. Haijalishi wengine walikuwa wamepata division 1 au yes.
Yaani pale shuleni.
Lakini ule ulikuwa ni muujiza kwa sababu watu walifunga na kuomba, sio kawaida. Sio kawaida. Yani watu walifunga, wanafunzi walifunga, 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 wakaomba. Kwa Mungu anatuma kweli malaika wake katika namna ya ajabu kabisa. Na kupitia mimi I think lango wako wengine wakaja wengine angalau wakapita hata form 4, wengine wakaenda diploma, wengine wakaenda degree.
Ikafunguka. Yeah, that's right. Yeah.
For the first time, mind you, kuanzia 86 mpaka 2007 ndio mtu wa pili kijijini anapata degree. Kwa hiyo au tu degree kwanza kumaliza form 4 ukafaulu haijawahi kutokea. Kwa sababu wengi walikuwa wanaishia form 2, form 3. Akimaliza form 4 ni zero ambayo ni kama hajawahi kupata kitu. Kwa hiyo kutoboa uende form 5, form 5 ufaulu, yani mimi nasema tu ni Mungu anatufanyiaga muujiza katika njia za ajabu sana.
Sana.
Amen.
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 Amen. Amen.
Kafungulia njia kina Baraka.
Ingawa bado shumba ipo, actually hizo degrees zenyewe zimetoka kwenye line yangu tu mimi. Yani Godfrey, Baraka na mtoto mwingine ambaye nilimlea mimi, yule na tunamtaga mchungaji anakujaga kwenye ibada za shukrani. Ni hao hao.
Okay.
Hao hao, yani waliopita kwenye hiyo line yangu mimi ndio hao hao waliotoboka. Lakini anyways kwamba ile generation curses ambayo ilikuwa kwenye kijiji angalau
Mtembea
Yeah,
imeweza kutoka. Mungu ametutengenezea.
yani ile Christ ulifanyika dhabihu ya kuondoa hilo laana, ya kuondoa hilo kongwa. Wow, that's great testimony. Hiyo mstari tumeshasoma bado?
Bado.
Warumi 16:20.
16:20.
Kila siku
16:20.
Sema Warumi ngapi?
kila tukitaka kusoma ushuhuda mwingine unakuja.
Warumi.
16:20.
16:20. Warumi 16:20. Hujapata somo.
Naye Mungu wa amani atamseta shetani chini ya miguu yenu upesi. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi. Amen.
Amen.
Amina.
Yeah. Kwa hiyo
Peace.
tunapotembea na huyu na Mungu wetu ni kwamba Mungu ametuahidi kwamba atamseta adui, atamseta shetani.
Chini ya miguu yenu.
Mara nyingi Biblia inatumia neno shetani mara sometimes, mwivi, adui, joka. Kwa Kifaransa anatumia jina gani?
Satan.
Ha?
Satan.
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 Satan ndio shetani huyo.
Yeah. People.
Yeah. Kwa hiyo mwivi, Yesu kila mahali alikuwa anatumia term tofauti. Naona kwenye Yohana 10:10 alitumia mwivi. Mwivi haji ila achinje na kuharibu. Shetani haji ila achinje na kuharibu. Sasa lakini hapa Paulo katika Ufunuo anatuambia kwamba naye Mungu wa amani. Kwa hiyo hii inatupa nguvu zaidi, tuendelee kujificha katika mbawa za Mungu Mwenyezi aliye juu, ambaye ndiye Mungu wa amani. Atamseta shetani chini ya miguu yako. Ukiendelea kusema yenu, atasetwa chini ya miguu ya wengine. Sasa wewe utabaki wako hajasetwa. Sasa personalize, ibinafsishe kwamba atamseta shetani chini ya miguu yangu upesi, katikati ya changamoto. Kumbuke huo mstari kwamba huyu shetani anayenizunguka, anayeniwinda. Sometimes Mungu analeta crisis fulani ambazo zinakufanya upande viwango. Na McDonald anaeleza kwamba hakuna kipindi alichofunga kama wakati Akakumbuka kwamba hata haya maombi yangu ninaomba bado hayatoshi, ngoja niende kwa mchungaji.
Very true.
Let me seek support. Yaani tunapokuwa kwenye changamoto tunamsogelea Mungu sana. So changamoto zingine zinatusaidia sana. Zinatusaidia tunasogea karibu na Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Ndio maana jana nilitoa ule mfano wa Paulo alivyowekewa mwiba. Anamwambia Bwana, niondolee huu mwiba. Ambia huu mwiba utabaki rafiki yangu. Huu mwiba hautoki. Utabaki na wewe na nakujua wewe Paulo, huu mwiba nikiutoa wewe una kiburi sana wewe. Unajifanya kimbelembele sana wewe. Lakini mwiba huu ukiwepo unanyenyekea, unanitumikia vizuri na mnapata mavuno mazuri. Kwa hiyo na huo mwiba utabaki. Kwa hiyo Mungu alimweka hivyo akaendelea kutenda hayo makubwa ambayo tunayaona, because of the thorn was in his flesh. Paulo hatufunulii sana, lakini inawezekana ile thorn ilikuwa ni yale mateso, mijeledi, kupigwa, kuwekwa ndani, nini. Nadhani inawezekana ilikuwa ni ule mwiba. Na kama sio hizo, basi alikuwa na mateso mengi zaidi. Kama kulikuwa na kingine zaidi ya hayo mateso, basi alikuwa ni ana njia yake ilikuwa ngumu sana, lakini ilimfanya yote hayo Mungu amweke akae vizuri katika kukaa karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nadhani naomba tuishie hapo kwa neno. Niseme tu kwamba katika njia hii usije ukakata tamaa. Amini kwamba wakati wowote Mungu anaweza akatuma malaika na mkatoka. Yaani katika impossible challenges Mungu wako yupo, anaweza akafanya chochote.
Amen. Yes. Yeah.
Yaani usikae katika hali ambako you are unajiona kama kwamba hapa nimekwisha. Kwa Mungu wetu hatuishi.
Amen.
Yeah? Pale ambapo inaonekana kama ndio there is no way forward, hapo hapana tengeneza njia.
Yeah.
Unatokaje? Unaweza hivi Mungu nilitoaje pale? Unabaki unaangalia mpaka kesho.
Yeah.
Mpaka kesho. Sasa wakati ule ilibidi tu Mungu afanye muujiza. Huyu ndio alikuwa ameokoka. Hizi shuhuda tungezipata. Yaani hizi makelele hatungepata. Wewe wacha bwana. Yeah. Kiongozi. Naomba nishushe.
Jamani, mimi nimebarikiwa na neno, sijui wenzangu. Basi kwa vile vile tulivyobarikiwa na neno, tuonyesha mbele sajio sasa na baadaye tutafunga. Kwa hiyo wimbo wa Rugwe kwenye sala. Tusimame.